Punguzia Waembu, hapa ndio mahali pa biashara na Kaipu iko tayari. Thank you, Your Excellency. Asante.
Thank you very much. Mpigeni makofi gavana wetu Isaac. Mumesikia vijana, hakuna kulipa leseni. Mumesikia iko nafasi pale kwa County Aggregation and Industrial Park. Kazi kwenu. Wacha nimuite dada yetu Cecily Mbarire, gavana wetu wa Embu County.
Asante sana, Your Excellency. On behalf of Embu County nataka kukushukuru kwa wale vijana wameweza kupata nafasi katika hii program ya Nyota, na nataka kwa mkono nione wale vijana wamepata message kwa simu wakipata pesa ya kufanya biashara. Asanti sana. Hebu niwaulize, kati ya wale na huyu rais wetu, nani anafikiria vijana? Ni President William Ruto ama ni wale? Hebu nione two term ya President William Ruto. President William Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Hebu nione bwekse, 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 bwekse. Your Excellency, today you have shown without a shred of doubt that when you talked about bottom up, you really meant it. Watu wengi walikuwa nafikiria wewe ni siasa tu ulikuwa unafanya, but we have seen you focus on young people through jobs, majuu. We have seen you focus on young people through affordable housing. Na leo tumeona very important program inaitwa Nyota. And I want to give you a very short story. Jana nimetumiwa message tatu na msichana wa Embu. Akaniambia yeye she's really struggling because her mother is sickly na ako na mtoto mdogo na hana pesa ya biashara. She was asking for only 5,000 shillings, Your Excellency. Akaniambia atanunua pineapple na watermelon akatakate aende auze hapo kwa bus park. 5,000 shillings only, she told me, will change her life. Leo hao vijana wanapata 50,000 shillings ambao watu wengine wanasema ni kidogo sana. I want to tell them, face the realities of the people that voted for us. Hiyo 50 ambayo unaona si kitu is a lot of money to a young person who is starting their small business. To the vijana wa Embu, muko? Vijana wa Embu mpo? Vijana wa Embu mpo? I want to tell you, najua hii ni msimu ile tunalipa licenses. But I am going to waive all licenses and fees kwa biashara zenu, muende muanzishe biashara huko Embu. And I have money for you, 20 million shillings ambazo nitaendelea kuwaongezea muende muweze kuenda juu zaidi. Please, hiyo pesa yako ni mbegu. Nimesikia gavana akiita jina mzuri, ni mbegu. Mbegu ni ya kupanda, si ya kukula. And I know you young people of Embu County, nyinyi ni watu ambao mnashika network haraka sana. Enda muanze biashara. In case you have any challenges, my office is open. We will support you. We will make sure you continue to get capacity building. Tutaendelea, Your Excellency, to train them. We have been training them so that they can do better.
Asante.
And we wish you well and may God bless you. Vijana wa Tharaka Nithi, vijana wa Meru, vijana wa Embu, mutashikilia President William Ruto. Hebu nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono.
Asante. Thank you very much.
Asante sana, thank you.
Thank you very much, Governor Says. Kuna watu wamepata pesa kwa simu zao? Eh? Iko kitu? Hebu nione wala wamepata pesa kwa simu zao. Ala! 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 So mko chonjo? Mmeanza kukaa kama masonko. Eh? Si ndio? Lakini wacha nimuite ndugu yangu Onesmus Muthomi Njuki aweze kusema kwa kifupi, alafu niwaulize hawa beneficiaries wakuje hapa tuzungumze na wao.
Asante Mheshimiwa Rais, tulipoingia hapa hii environment ilikuwa tofauti kidogo.